CCM oye! Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Mwenyekiti mstaafu wa CCM na Rais mstaafu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, marais wastaafu na makamu wenye viti wa CCM wastaafu Zanzibar, Dr. Amani Abeid Karume na Dr. Ali Mohamed Shein, makamu wa rais wastaafu, waziri wakuu wastaafu, viongozi wetu wote wastaafu wa Chama cha Mapinduzi na serikali, ndugu John Nchimbi, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, makatibu wakuu wastaafu wa Chama cha Mapinduzi mliopo nasi hapa, wenza wa viongozi, waheshimiwa wajumbe wa Mkutano Mkuu wa Taifa wa CCM, waheshimiwa mabalozi na wakuu wa taasisi za kimataifa, wawakilishi wa vyama rafiki vya ndani na nje ya nchi, viongozi wetu wa dini, ndugu wanahabari, vikundi vya burudani, vikundi vya michezo na makundi mbalimbali mliopo hapa, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wajumbe wa Mkutano Mkuu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena kwenye mkutano huu maalum tukiwa na afya njema. Mtakumbuka mara ya mwisho tulipokutana miaka miwili iliyopita, dunia ilikuwa bado kwenye mapambano dhidi ya Uviko. Wakati huo wengi wetu hapa au sote tulikuwa tumevaa barakoa ambazo pamoja na kutukinga na maambukizi, lakini zilituzuia kuonana vizuri. Leo hii hali ni tofauti, tunaonana vizuri, hivyo tunazo sababu nyingi za kurejesha shukrani zetu kwa Mola wetu. Mwisho wa mwaka jana nilitoa salamu za mwaka mpya kwa wananchi wote, lakini pia nilituma kwa wana CCM wote ujumbe mfupi wa maandishi kuwatakia heri ya mwaka mpya. Hata hivyo, kwa kuwa leo tumekutana ana kwa ana, niruhusuni nitumie fursa hii baada ya kuwakaribisha Dodoma, niwatakie tena heri ya mwaka mpya 2025. Mwaka ambao ni wetu, kwani mwaka huu tuna jambo letu. Kama wanavyosema vijana wetu wa CCM, ni mwaka wa kuzima zote na kuwasha. CCM oye! Ndugu zangu, nitumie fursa hii pia kuwapa pole kwa safari ndefu wote mliotoka nje ya Dodoma. Japo natambua kuwa mkisha kufika Dodoma, makao makuu ya chama chenu, uchovu huwa unakaa upande. Kwa hiyo karibuni sana Dodoma. Niwape pole pia wageni wetu kutoka mataifa mbalimbali na niwashukuru sana kwa kuitikia mwaliko wetu. Kwa niaba ya wana CCM wote na Watanzania kwa ujumla, tunashukuru sana kwa kuja na tunawaahidi kudumisha na kuendeleza uhusiano na udugu wetu, urafiki na umoja wetu wa asili kwa faida na maslahi ya nchi zetu, bara letu na dunia kwa ujumla. Ndugu zangu, nimekuwa nikifuatilia kila hatua na kujua kama wajumbe na wageni wetu mmekutana na changamoto zozote. Nafurahi kwamba kwa taarifa ya Katibu Mkuu, hadi sasa taarifa nilizonazo mambo ni mazuri na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha. CCM oye! CCM oye!
Haya ndugu zangu, wakati nakuja nimepewa notice nikaambiwa leo kuna mpira tumalize mapema. Kwa hiyo tuendelee. Ndugu zangu, kuandaa mkutano huu ni jambo zito kidogo. Niruhusuni nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wenyeji wetu wa mkoa wa Dodoma chini ya mkuu wa mkoa wa Dodoma ndugu yetu Rosemary Senyamule. Lakini nipongeze pia Secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa na kamati zao zote kwa utendaji mzuri na maandalizi mazuri ya mkutano huu. Nipongeze watendaji wote wa CCM pamoja na wote waliosaidia pirika hizi kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kati ya mwaka 2022 hadi sasa yametokea mambo mengi. Baadhi ya wanachama, wapenzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi mbalimbali wamepatwa na changamoto mbalimbali za kiafya na wengine wametangulia mbele ya haki, akiwemo mwenyekiti wetu mstaafu na rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu hayati Ali Hassan Mwinyi. Kwa heshima ya wanachama na viongozi wetu hao, naomba tusimame dakika moja tuwaombee Mwenyezi Mungu alaze roho zao pahali pema peponi. Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa amani. Amina. Na kwa wale wenye changamoto za kiafya, tunamwomba Mola wetu Muumba awape uponyaji wa haraka.